Lakini safari hii unaweza kuona pasi ndefu kutoka mstari wa katikati tunaita option line, ilipigwa high volley na Jonas Mkude upande wa mashariki wa uwanja, akamtupia Boko Emmanuel Adebayo, akaweka ule chini, akascreen ule mpira, akapiga tana, akageuka, akamwacha Dante kule, alafu akakomba ule mpira, kwa maana akauchip ule mpira ukaja kama vile unadondoka ndani ya penalty box. Alichokifanya Meddie Kagere, alishafanya hesabu akajua kwa vyovyote vile goalkeeper atakwenda kucheza ile cross. Kwa hiyo kama anakwenda kupishana nao, akacheza side flick head, ule mpira ukaenda golini kwa spidi ndogo mno, lakini kwa viwango vya kutosha, bila mpira kwenda juu ya mtambaa panya au bila mpira kwenda mguuni kwa mabeki wa Yanga. Kwako Jesse.
Wetu kwenye ardhi ya Tanzania, bendera ya Tanzania inapepea vyema. Wananchi wa Tanzania mamilioni kwa mamilioni, tunapata faraja, tunapata heshima, tunakwenda robo fainali. Hakuna muujiza AS Vita pamoja na uwezo wao, lakini nafikiri ngoma imelala hii. Simba wajitolee muwanga, wajitoe jasho na damu, wahakikishe wanalinda ili bao la ushinda, ili twende zetu fainali. Historia inajengwa upya.
Na mpira umekwisha, mpira umekwisha. Simba robo fainali, Simba robo fainali. Simba wanaweka heshima ya taifa mbele, Tanzania mbele. Simba robo fainali. Mwalimu Kashasha papa papa.
Asante Papa Enoki Vigani Kamarada, tumesubiri kwa muda mrefu, hatuwezi kuendelea kuitwa kichwa cha mwenda wazimu. Tunaitoa AS Vita Club, finalist wa mwaka wa jana kwenye kombe la shirikisho.
P Mazembe uwanja huu wakiuzoea wakiifunga Simba hatari kule, wala kule kule hatari, anawekwa chini pale, mwamuzi anasemaje ile? Hey, anasema sio penalty ile. Mwalimu Kashasha, hatari kweli kweli ilikuwa pale.
Ya, naweza kusema tu Mwenyezi Mungu amekuwa upande wetu wa Tanzania, hususani wadau na wapenzi wa Simba, kwa sababu ilikuwa ni move moja ya kwanza ambayo wamekwenda mwisho kwenye final third ama kwenye robo tatu ya mwisho kwenye eneo la kushambulia. Bahati nzuri Aishi Manula baada ya ule mpira kuwa yule ameuflika akaweka chini, akanajipasia kwa maana ya square movement, lakini Aishi Manula akaenda kumbana naye. Bahati nzuri ya kupeleka mikono, vinginevyo ingeonekana kama vile amemdaka miguu, na huenda mwamuzi aliyekuwa jirani chini ya mita 7 angeweza kuamua vinginevyo. Dakika ya kwanza, shambulizi la kwanza, Chacha Wabingwa.
Au mapigo style ya kupiga Carlinhos fouls, huyu atakuwa ni specialist dead balls. Alinyanyua moja nzuri kima cha Lamine Moro na kina Michael Sarpong, akawa anatokea Lamine Moro upande wa magharibi, akawa anapishana nayo the opposite direction, kama anakimbia D movement au decoy run, akau spike ule side spiking, usawa paji la uso kwenye jicho lake la kulia, ngoma ikaenda usawa wa kamba mita nusu mita kutoka kwenye mtambaa panya. Bonge la bao, mpira uliopigwa ni mkali, kichwa kimepigwa kizito, goalkeeper hata angejitingisha nafikiri angekuta umeshatua chini kwenye kamba. Kwako Jesse John.
Dabi yote yaache kama alivyo, lakini nataka kushinda dakika 90 za leo ili twende kwenye kumbukumbu kama ambavyo tunalo Oscar.
Simba dhidi ya Yanga. Wacha tuone kwanza mpira wa adhabu. Bernard Morrison na Juma Abdul nyuma ya mpira kwenda kwenye lango la Simba. Si mbali sana msikilizaji, sikiliza hiyo. Bernard Morrison! Bernard Morrison BM33, dakika ya 44 kipindi cha kwanza, mpira wa adhabu moja kwa moja. Aishi Manula anautizama, hakuwa na namna ya kufanya. Umaridadi wa mpigaji, Yanga 1 Simba 0 mwalimu.
Asante sana Oscar Urasa. Wanasema kwenye kichwa cha kawaida binadamu yeyote ana skills zake, lakini ni complex motor skills ukiongeza na ubunifu, complex motor skills, kwa sababu alichokifanya kwa utulivu mkubwa sana baada ya kuwepa ule mpira, ikaonekana kama atapiga up, ambaye naye ni mzuri, lakini alimwangalia Aishi Manula alivyokaa, na yeye akakaa kama jogoo fulani hivi anayemtafuta mtetea, akiwa anataka kwenda sasa kushambulia, lakini akwenda kwa haraka, akawacha walinzi wa Simba wakatulia kabisa, akajivuta kutoka kwenye nusu mduara kama nyuzi 33 34 hivi, akapiga semi bending blockbuster triple kenda moja kwa moja. Na Manula amekuwa na shida hii mara kadhaa, akuona ule mpira ulikuwa ni wa moto mno. Kama ni vipimo, Kilomita 122 kwa saa, 122 kph. Oscar Urasa.